Wa Askofu Mkuu Maboya vile vile alikuwepo. Alikuwepo Bishop David Mwasota. Walikuwepo mitume na manabii wengi wakiongozwa na rais wa Jukwaa la Mitume na Manabii Tanzania Peter Nyaga. Kwa hiyo ulikuwa umoja wa kipekee sana, na tulimwalika mkuu wa mkoa Paul Makonda ndio akawa pamoja nasi katika sherehe hizo. Na mara alipoingia, kwa sababu siku ile kulikuwa na mvua nyingi sana, Askofu Mkuu Gwajima akawa amechelewa kidogo. Alipoingia, mkuu wa mkoa Paul Makonda alitoka kwenye kiti chake akaja kumlaki, wakakumbatiana pamoja. Na clip iliyofuata usiku ule ikawa trending, ilikuwa sasa kwamba ni Gwajima wamekumbatiana na Makonda wakiwa kwa Kakobe, na wako watu sasa hawakufurahia hilo, ndio ikawa chanzo cha zogo lote mliloliona. Masaa machache baada ya tukio lile, alipoingia mkuu wa mkoa Paul Makonda aliimbiwa wimbo ule mlioniimbia hapa, baba baba huyo. Alipoingia Askofu Mkuu Josephat Gwajima vivyo hivyo, baba baba huyo. Kila mababa hawa walivyoingia wimbo ulikuwa huo. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, lakini sio tu siku ya kipekee, lakini lile neno alilolitoa Askofu Mkuu Josephat Gwajima kwenye sherehe ile lilikuwa ni neno zito sana, lililokuwa limejaa upako wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya uzoefu niliopata kwa neema ya Mungu, baada ya tukio lile nilikuwa na hesabu saa tu na kujua lazima kutakuwa na reaction. Kwa sababu for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo nilitarajia hilo lazima lingetokea, na kama lisingetokea ina maana shetani angekuwa amekufa. Lakini kwa sababu hajafa ndiyo maana lilitokea baada ya saa chache. Sasa sikiliza, wako baadhi ya watu ambao labda tuanze na mashetani. Mashetani hayapendezwi kabisa kukiwa na umoja kama hivi. Yanapenda kila mmoja awe anafanya kivyake vyake. Ni rahisi kuwatawala watu wakiwa wamegawanyika. Divide and rule. Ukigawanya watu kila mmoja akawa kivyake vyake, inakuwa rahisi kuwatawala. Na ndio maana mbinu moja kubwa ya kutawala ni kuwagawanya watu kwanza, kila mmoja awe kivyake vyake, kivyake vyake kwa makabila, kivyake vyake kwa hiki, kwa itikadi, kivyake vyake kwa ile au lile. Ni rahisi sana kuwatawala. Shetani anajua kukishakuwa na umoja katika mwili wa Kristo, Baraka za Mungu ndipo zinapoamuriwa. Zaburi 133 ina mistari mitatu tu, na Mungu amefanya kwa makusudi kufanya sura nzima iwe na mistari mitatu tu na izungumzie jambo moja tu, umoja. Tazama ilivyo vema, tazama inavyopendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kutoka kichwani kwa Haruni, na ndipo ambapo Mungu ameamuru baraka. Kumbe kama ndugu hawezi kukaa pamoja kwa umoja, kuna viwango fulani vya baraka ambavyo kanisa haliwezi kuvifikia. Sasa mgogoro unaokuja katika mambo ya umoja ni kusubiri wote tufanane. Viungo katika mwili wa Kristo havifanani kabisa. Macho hayafanani na pua, pua haifanani na miguu, miguu haifanani na kichwa. Ndivyo vinaitwa viungo vya mwili. Na hivyo hivyo kanisa. Umoja ni tofauti na kimoja. Pale ambapo kuna umoja, maanake kuna vitu tofauti ambavyo vinashirikiana. Vile vilivyo na utofauti vikishirikiana pamoja, ndicho kitu hicho kinaitwa umoja. Umoja wa nchi huru za Afrika, maanake kuna nchi nyingi tofauti za Afrika zenye misimamo tofauti, zenye mambo fulani tofauti, lakini zinashirikiana kwa pamoja. Umoja wa nchi za Ulaya vivyo hivyo. Umoja wa states za Marekani vivyo hivyo. Na hivyo hivyo kanisa la Mungu. Tusikae kusubiri tufanane ili tushirikiane. Wote tunaungamanishwa katika mambo ya msingi. Na wote utakuta ukiangalia statement of faith, ukiangalia ule ukiri wa imani yetu, utaona wote tunafanana. Wote tunaamini katika Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tunaamini juu ya Yesu Kristo kwamba alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu, akafa kwa ajili yetu na kwa niaba yetu, na kwa damu yake Yesu Kristo ilimwagika msalabani, tunapata ondoleo la dhambi. Kuna mengi yote ukiorodhesha, yote tunafanana. Sasa mimi Askofu Mkuu Josephat Gwajima, Nabii Josephat Mwingira, Askofu Mkuu Gamanywa, Mtume na Nabii Fernandes na Apostle Maboya, sisi wote kwa pamoja miezi michache iliyopita tulisema huu ni wakati wa kutokuziangalia tofauti zetu. Na mbele hapa kutalipuka kitu kizito. Mashetani yaliyokasirika baada ya kuona ule umoja wetu Jumapili iliyopita yataona kitu kizito zaidi kinachokuja muda mfupi ujao. Na mshikamano huu shetani wa kuubomoa bado hajazaliwa.
Sikia maneno hayo. Sasa wako waliochukia juu ya umoja kwa sababu walijua sasa baraka za Mungu zinakuja kushuka juu ya sio kanisa tu lakini na taifa.